Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Baba Levo. Baba Levo bwana, naona yupo kwa Kajala hapa.
Baba Levo anazunguka.
Eh?
Baba Levo anasema anazunguka sana.
Baba Levo bwana kaja kwenye akaunti ya Kajala hapa na kudondosha caption yake bwana, baada ya Kajala kuandika kwamba siku zote usije ukaweka funguo ya furaha yako mfukoni mwa mtu mwingine.
Okay.
So Baba Levo naye akaona apite kidogo aje aweke kitu chake hapa. Na jana Baba Levo alifuta kila kitu cha kumhusu Harmonize.
Ya kweli. Ya, alifuta vyote, alifuta manini, mara nyimbo yake ile ya Hamu ambayo alikuwa anaipromote Instagram aliondoa pia, yani akabakiza vitu vile vya msingi tu ambavyo vya kwake, ambayo alikuwa anapromote yale masoka beti manini yale ya kwake kwake tu yani yale.
Matusi yote nini?
Lakini yale mambo yote yale ya ugomvi ugomvi aitupilia mbali. Na hisi ni kwa sababu ya tamko ambalo lilitoka kutoka kwa viongozi.
Na leo hii manake ameitwa Basata.
Ya leo alidai kwamba saa 3 atakuwa pale, lakini aliambiwa saa 5 afike. Yeye akasema saa 3 ndio ameshafika pale kwenye ofisi za Basata. Kwa hiyo tunasikilizia baadaye anaweza akatoka akasema kwamba ameambiwa nini, ni kipi na kipi. Na kwa sababu kule wanakuambia wale ni washauri pia,
Sio maadui.
sio maadui. Sio kila mtu anaitwa Basata aenda kufungiwa mziki. Kila mtu aenda Basata unaenda kupewa onyo, unaambiwa bana, kwa nini unafanya hiki?
Ni kupewa adhabu.
Kuna nini jamani? Kwa nini nyinyi msifanye mziki? Kwa nini chuki chuki hizi za nini zote hizi? Unaona, kwa kunaenda kwenda Basata sio kwenda Baba Levo tayari ameenda kufungiwa, hapana. Kwa sababu kwenda kushauriwa. Nimeona Lava Lava alienda Basata pia. Alipotoka watu waka naye sema vipi, issue gani, kwa nimetokea nini?
Au muziki wako bwana.
Kaambia kuna michongo ambayo ya kiofisi zaidi, nimeitwa, nimekuja kuelekezwa mambo 1 2 3. Kwa hiyo kikitokea kitu wanakuita kama washauri, kwa sababu wenyewe ndio wasimamizi wa sanaa. Kwa hiyo sio kila mtu aenda Basata aenda kufungiwa muziki.
Sasa Baba Levo bwana hapa amekuja kwenye account ya Instagram ya Kajala na kuja na kuandika haya maneno baada ya Kajala kuandika kwamba kama usije ukaweka funguo ya furaha yako mfukoni mwa mtu mwingine. Baba Levo akaja akasema yes yes.
Kweli kabisa.
Kweli kabisa.
Ndio, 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 ndio. Baba Levo sasa hivi
Huyu hapa akaja akasema huna kitu mjinga wewe, tulia, nenda Basata kwanza.
wanakusubiri Basata. Baba Levo ana mbinu sasa hivi za kujipromote. Unajua sasa hivi hadi followers wake wanaongezeka sana kwa speed. Anakajua, anajua zamani alikuwa followers alikuwa kama sasa kwa 200,000 hivi. Pia anasema kwamba hii nataka niwauze kwa dalali. Alikuwa vile 200,000, sasa hivi anakaribia milioni na 900,000 na sehemu. Kwa hiyo toka watu wamekuwa hivi Insta yupo moto kila kona yupo. Followers hivi wazidi kuongezeka kwa Kajala, kwa kina Kai utamwona wapi, kwa Juma Lokole, kila sehemu kwa Diva yupo. Yani yeye sasa hivi ameshaamua sasa ni kazi juu ya kazi. Anatembea sasa hivi anaonekana bonge la msanii mkubwa sana sasa hivi.
Huyu hapa mwingine anasema kwamba umeepuka muhaho ukaamua kufuta picha zote. Kwa sababu kwamba Baba Levo, mbona unapenda kucomment posti za mademu tu wewe? Anasema kwamba uone kwamba unajizalilisha.
Anaenda comment kwa madem tu. Kwa washikaji hamna, haonekani. Kwa washikaji, kwa Juma Lokole namuonaga na comment kwa Diamond pia sana, Rayvanny sana.
Kwa Diamond mbona kaenda? Huyu mwingine anasema kwamba Baba Levo umeelewa hiyo lugha lakini Mr. Chawa Pro Max au hujaelewa umecomment tu?
Baba Levo yai kidogo linapanda bana, sio kwa mbali nini fresh lipo. Yai anaweza vile vya yes no.
Shamsikia anaongea?
Mbona kawaida sana. Watanzania si wote ni wasomi, kwani ni shilingi ngapi? Ni kwa zamani kidogo mtu anakutishia Kiingereza na kama vile ni yeye ndo ametoboa amemaliza maisha. Ajifanya mtu ana
Zamani mtu alikuwa akiongea Kiingereza unaona
Yeah, you want to drink water? Yeah.
bonge la msomi.
Sema jamaa yuko vizuri sana huyu yani. Alafu unakuta amevaa na miwani. Sema huyu jamaa kashatoboa kabisa huyu, katoboa kabisa maisha.
Toka daktari.
Sema tena unaongea Kiingereza, unapaka unapigwa na wazazi wako.
Zamani walikuwa matapeli wale. Unaweza mtu akiingia hata kijijini kwa ajili ya Kiingereza aelewe Kiswahili.
Yeah, jifanya from Ghana, Ghana here, mchele. Kwa anajifanya huyu jamaa huyu yuko vizuri sana huyu. Umpewa hata mbuzi na wazee wa kijiji kule, alafu unapita zako hivi unaanza kuongea hadi makikabila.
Ndio mwingine akaja akasema kwamba muhaho, kwa sababu kwamba Baba Levo anajipendekeza ila hakuna mwenye habari na wewe. Kwa sababu kwamba Baba Levo unajua alichokisema au ni yes yes, yani wewe ni mjinga kweli yani. Kwa sababu kwamba Baba Levo yes yes kama umeelewa. Kwa sababu kwamba Baba Levo basi hapo hata mjinga, kwamba hapo hata mjinga. Sijui maana gani. Kwa sababu kwamba Baba Levo chawa kama chawa na kuona upo kwenye kazi yako bwana. Kwa sababu kwamba B Levo mtaalamu, naongeza tena Levo.
Mwingine sasa kwamba Baba Levo kwamba utaolewa wewe, kwanza uliahidi kumzalia Diamond. Sijui swala lako limeshafikia wapi. Hiyo Baba Levo alijifikia lini kutoa ahadi ya hivyo?
Yes alisema, yeye alisema mimi ningekuwa mwanamke.
Ningekuwa
Kwa sina shangaa Zuchu anafeli wapi? Yaani nasema nashangaa Zuchu anafeli wapi? Mimi ningekuwa mwanamke kwa jinsi alivyosaidiwa na Diamond ningemzalia. Lakini kwa sababu ni mwanaume asia ndio maana imeshindikana.
Kwa maana yake wale wanawake wote ambao wamesaidiwa na Diamond.
Alafu wanashindwa kumzalia. Kwa Diamond anapenda watoto sana eti. Kwa Diamond kwamba yeye kwamba ni au kuzaa tu, yani ni kuamua tu mimi kwa sababu ni mwanamke nizae. Hata bila kukutania Diamond, unaamua kumzalia wewe hapo mtoto wako.
Umeingia sasa kwamba bro hujielewi wewe. Kwa sasa kwamba hasa Baba Levo umeelewa nini kama sio utani? Kwa sasa kwamba Baba Levo acha uchawa wewe. Kwa sasa kwamba Baba Levo na wewe bodaboda umeelewa nini? Yes yes, wewe endelea tu kumzalia Diamond. Kwa sasa kwamba Baba Levo naona unajikosha mwenyewe. Kwa sasa kwamba Baba Levo mjomba, kama umeelewa vile hiyo caption, lakini anajua hujaelewa chochote. Kwa sasa kwamba Baba Levo wabongo mbona kwamba wabongo mbona sasa umeelewa nini kwani kwenye hiyo caption? Watu mbona wanahisi Baba Levo hajaelewa Kiingereza?
Baba Levo hajaelewa. Mbona waga anaandika caption za Kiingereza kabisa Baba Levo?
Eh?
Kwake mbona waga anaandika kabisa hivi caption nini? Yes all ni all. Unajua mtu hadi kwa all ni all maana yake anaweza kabisa Kizungu.
Kwa sasa kwamba Baba Levo chawa kabisa wewe. Kwa sasa kwamba kwenda huko mpodi. Kwanza wewe sio Mtanzania, acha kupenda Tanzania yetu. Tafuta kwenu pua kilo 2. Eti kwanza wewe sio Mtanzania.
Sio Mtanzania. Mambo yameanza lini au kukatia mnamfukuza mtu?
Naongea sasa kwamba Baba Levo, kumbe bwana mama mkwe wetu anajua Kiingereza bwana. Da, ongera zake. Kwa sasa kwamba au kaandikiwa na mke wetu.
Nani sasa? Paula.
Mke wetu maana yake Paula.
Paula ndo akaandika.
Si mke wa WCB yule. Ndio anasema hivyo.
Jamani. Mbona Kajala yuko vizuri?
Mke wa Rayvanny man.
Kajala
Au mwingine anasema kwamba kaka chawa kwema. Eti kaka chawa kwema. Ongea sasa kwamba Baba Levo acha unafiki wewe. Mwanaume kwamba mwanaume gani unakuwa mnafiki hivyo? Kwa sababu kwamba Baba Levo chawa WCB, tunaomba nyimbo yako ya Mavi Pigwe Wasafi FM. Kwa sababu kwamba Baba Levo ile ngoma inaweza ikapigwa.
Labda kwenye kipindi chake naweza kamwe migongile ngoma hiyo. Si ndio yeye ndo anakuwa anaendesha kipindi. Anamwambia tu DJ mcheze ile ngoma ile kenke kenke kenke. Sasa akacheza, akapigisha na ikatembea. Sasa itakuwa imeshafika hata laki ngapi, sijui hata 300,000 kabisa.
Bwana, kwa komenti yako hapo chini, sitapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.